Bwana Young Jux, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Hivi jina lako kamili ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Yusuf Haruna.
Yusuf Harun.
Yeah.
Kwa nini Young Jux?
Young Jux kitaa ndaweza kunibariki hilo jina pia nabii mkubwa aliweza kutia neema paka imekuwa Young Jux. Yeah, kwa Young nimeanza Young ndo nimebeba mtaani, lakini bi mkubwa alikuwa anapenda kuniita Jux.
Yaani bi mkubwa alikuwa anapenda kukuita Jux kwa sababu gani? Au ya kodi zako, itikadi zako kama Jux?
Hapana. Bi mkubwa ni mmoja ya shabiki mkubwa sana kwa Jux. Before kabla yangu mimi, japokuwa mwenyewe pia nampenda sana Jux, lakini bi mkubwa anampenda zaidi yangu sana.
Okay.
Nakasema yani mara mbili yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Jux alikuwa anapenda kuniita Jux Jux. Mwisho wa siku ndio hivyo imekuwa mpaka leo.
Ndio ikawa Young Jux hiyo.
Yeah, Young Jux pia Young mwenyewe pia kuna sehemu ndo nilipewa.
Okay.
Yeah.
Tukimzungumzia Young Jux ni mtu aina gani? Unafanya nini? Umeona na vitu gani? Yaani tuzungumzie kitaa zaidi, yani wewe kwenye kitaa chako ni mtu wa aina gani, unapiga mishi gani?
Young Jux kitu ambacho ninachokifanya mimi kikubwa zaidi ni dance na dance. Pia kuachana na dance, pia kazi zingine ambazo zinaweza kufanyika kama za kibinadamu nafanya.
Okay.
Yeah, ambazo zinaweza kuniingizia mkono.
Kinywani.
Yeah.
Tukizungumzia upande wa dance, wewe umeanza kujigundua una kipaji toka ukiwa darasa la ngapi?
Mimi kipaji changu kimetoka kwa baba yangu kwanza.
Babako wewe.
Yeah, yani mimi dance ipo kwenye damu. Yeah, baba yangu analisakata sana tokea before huko.
Okay.
Kwa mimi kipaji cha kucheza kimetokea katika damu.
Damu.
Yaani niseme kwamba eti nimejifunza? Hapana, mimi nimeanza kucheza nikiwa mdogo sana. Kuna na matangazo ya Coca, tuwashindania magari na katika ile ya ndo nimeanza kipindi hiki nahisi na miaka 8 7 hivyo.
Okay. Okay. Hivi Young Jux umefanikiwa labda kumaliza shule au ukasema mimi na kipaji basi nitoke hapo nende nikatafute kipaji changu?
Mimi sijabarikiwa kumaliza shule kwa sababu maisha yangu mengi mimi nilikuwa najitegemea mimi tokea young, tokea na miaka 9 mpaka nafikisha miaka 16 nilikuwa najitegemea sana mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sijabahatika sana kumaliza shule, lakini nilikuwa napenda. Yeah.
Tukizungumzia kitaa na vijana wa mtaani, kuna vitu vingi sana ambavyo wanapitia na mwisho wa siku wanakuwa wanafanikiwa. Wewe Young Jux tuseme umefanya kazi na wasanii kina Mario, umefanya nao show na wengine umekuwa dancer watu wengi sana. Umeona ni vitu gani ambavyo umeweza kupitia, hata mwingine ambaye anaangalia kupitia QTV anaona huyu anapitia basi na mimi napitia hivi, basi nipambane niwe zaidi ya Young Jux hapa alipo.
Yeah, siku zote katika jema huwa kuna ugumu sana. Katika mapambano haupambani peke yako tu. Kuna wengi ambao unakuwa unapambana nao, na kuna wengine wanapokuona katika sehemu fulani hawatamani uwepo katika ile sehemu. Kwa hiyo hizo ndo tunasema ni changamoto nyingi. Kwa ukishafika juu ndio utaona vitu vingi zaidi. Yeah, kwa mimi naamini kikubwa ni kukaza tu.
Kukaza.
Yeah.
Bwana, kuna msukosuko yoyote ambao umeweza kupitia Young Jux kwako ni kama historia, yani hata kama ukitoboa leo, kesho, kesho kutwa unatamani uambie watu au uambie familia yako, bwana mimi nilipitia hii lakini ilikuwa kama secret ya moyo wangu.
Yeah, mimi nimepitia kitu kigumu sana. Kitu pekee ambacho mimi nimepitia kuhusu dance, nilifukuzwa kwanza nyumbani na baadhi ya familia ambayo nilikuwa naishi nayo, ambayo ndugu yangu, yani ndugu zangu kabisa, kwa sababu mimi mamangu kashafariki.
Okay.
Yeah, nikakabidhiwa kwa mjomba wangu, mjomba wangu naye akapeleka katika upande wa ndugu zake baadhi. Kwa kitu nilichokuwa nakifanya mimi hakikusaminika kabisa kwa wale ambao watu nilikuwa nao na hawakuwahi kukiona kabisa kama kina thamani haiwezekani kufika sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo baadaye mimi nilikuwa natakiwa sasa nirudi nilikotoka kijijini. Kuna mama mmoja tu ndo akawa amenichukua, hanijui kabila, hanijui nilipotokea, lakini alithamini kupitia kipaji changu. Kwa mpaka leo hapa mimi nawe tuna interview huyo mama ndo na baraka wewe.
Ndio nakuelewa.
Kwa hiyo nashukuru sana mamangu Kase. Yaani ndo amenifanya leo mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo ni kama mamangu amenijali sana, nini kama mama niseme, ni mama yangu yani.
Kutokana na kwamba umeweza kulelewa na mama ambaye hajaweza kukujua, hajui familia yako na mpaka umeweza kufikia hapa, labda niulize wazazi wako mpaka sasa hivi, labda ndugu zako wanajua unaishi vipi, unakaa vipi, unakula nini, au hata simu mwisho kukupigia kuweza kuongea na wewe?
Ya, mara nyingi huwa naongeaga na familia yangu, huwa naongeaga kwa sababu Mara nyingi mtu anajua akisha kuona katika mazingira fulani au katika point fulani anakuchukulia kwa tofauti sana. Kwa level ambazo tunaweza kufikia sisi, lazima tuangalie kwa jicho la tofauti. Kwa mara nyingi mimi napiga simu sana. Mimi ni mtu ambaye ninapenda kusamehe hata kama nikifanywa baya lipi. Ni mtu ambaye napenda kusamehe hata baadhi walionikosea au wanaenda kuwatembelea, naenda kuwajulia hali, na baba yangu pia wanampigia simu sana, naye pia ananipigia simu, lakini si mara kwa mara kwa mara. Kwa hivyo mimi nashukuru hata hiyo nafasi sio mara kwa mara, naishukuru Mungu amenipa.
Bwana, kuna clip yako iliweza kutembea ya tattoo, Jux akiwa anajaribu kuangalia tattoo zako, umeona, akawa nani anakuwa surprise kukuona mtu kama wewe ambaye umejitoa hadi kwenda kuchora tattoo, maana tattoo inauma. Umeona tattoo au haikuuma?
Inauma sana.
Tattoo inauma, lakini mzee baba ukajikaza nganga nga skanga ga ukachora mzee baba, yani unaonyesha kabisa hii hapa hivi. Ilikuwaje? Nini kiliweza kukusukuma wewe kwenda kuchora tattoo zote za Jux alizokuwa nazo?
Kwanza kipindi naanza hakuna ambaye aliamini. Afu na mimi mwenyewe sikuwahi kuamini kwamba ipo siku nitakuja kukutana na Jux. Nilifanya kwa mapenzi yangu kwa ajili ya brother yangu, namkubali sana. Yaani licha ya ushabiki family, my brother ambaye mtu anayemkubali sana. Kwa mimi nilivyokuwa nachora kwanza wengi kwanza nipitia mengi.
Hebu huku unatuonyesha bwana, maana wasije wakasema oh tunadanganya. Hatudanganyi sisi. Bwana Young Jux, hebu zionyeshe hizo tattoo bwana, watu wasije wakasema oh The Extra inadanganya. Hatudanganyi. Yaani sisi kazi yetu ni kupakua vipaji, kupakua vitu extra vilivyokopo mtaani. Bwana, kama unavyoona hizi tattoo ambazo Jux mwenyewe anazo. Bwana, haya maandishi uliweza kujuaje ni maandishi yote ya Jux?
Hii hapa nimeandika life, lakini tattoo ambazo ninazo kabisa za Jux ni hii family na kuna hii passion.
Okay. Kuna hii hapa passion.
Yeah, na kuna hii.
Okay. Na hiyo.
Yeah.
Kwa zote hizo ukaziona, ngoja zikae hapo kwenye nanilia, kwenye mwili wangu.
Yeah, kwa sababu zilikuwa hazina maana mbaya.
Okay.
Nilikuwa nakagua baadhi ya tattoo ambayo ina maana nzuri nichore, hata mtu mwingine akiona anachukulia vile.
Okay.
Kwa sababu niliona kabisa hazina ile kwamba kupointiwa bwana hii tattoo iko hivi iko hivi. Kwa nilikuwa namfuatia interview zake nyingi sana na vitu vingi. Kwa na mapenzi mengi nimefanya kupitia hivi, hata siku moja hajaniona, kwa nilikuwa nahisi kabisa ata respect sana.
Watu tuliona pale Young Jux kama nani, kama mnataka kubadilishana contact vile. Mlifanikiwa kweli kupeana contact au ndo zilikuwa mwisho mwisho kwenye clip pale?
Ya, tumefanikiwa, ukaribu upo mkubwa sana. Amenipokea kama mdogo wake. Ananishauri sana sana kwa vitu vingi,
Unajua tattoo kama hizi kuchora mwili mzima kuna maumivu yake. Labda wewe kwa kiasi gani maumivu uliweza kuyapata na kitu gani ambacho ukiachana na love, yani ni nini umeweza kufikiria ukasacrifice ukasema Jux una deserve, yani una deserve mwili wangu mimi kuchora everything that you have kwenye body yako?
kwa sababu nilipitia vitu vingi sana kwa Jux. Kuanzia jina, kabla sijaanza kuchora tattoo nilianza kutengwa kwanza. Kuna baadhi yani skendo, unajua mtu anapoongea kitu kibaya mtu mmoja ni sana watumia. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea kwa Jux, lakini mimi siamini, sikuamini vitu vibaya ambavyo vinatokea, kwa watu wakaamini kwamba na huyu yuko hivi.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananitenga mpaka leo, lakini naona kabisa wanaheshimu sasa nilipofika kwa ajili yake. Umeona? Kwa hiyo ilifika sehemu sasa nikaona inanibidi nifanye hivi.